Hello and welcome to this week's episode of Dada's Show, coming to you from the newly refurbished Manzoni 680 Hotel here in the heart of the city. I'm your host, Ashiko Mbune. Now, as the name suggests, the Dada's Show aspires to promote the spirit of sisterhood and solidarity. And we do this by creating an open and a safe platform for women to discuss issues ascertaining to their health and lifestyle, their careers and families, anything that affects them in one way or another. We also take time to acknowledge and celebrate formidable women who are not only doing big things for themselves, but are doing it for their communities at large. To us, these are the Trailblazers. Now, being a professional female athlete in Kenya is not an easy feat. You have to deal with challenges such as lack of funding, lack of support systems, gender-based violence, and of course, the constant societal pressure to prioritize family over career. Presented with these challenges, this can break even the strongest of us. That is why my guest today and our trailblazer is a lady like no other. In the annals of Kenya professional boxing, she is the first Kenyan to win the WBC, which means the World Boxing Council title, which of course earned her the nickname Iron Fist. Now, from the slums of Nairobi to the global stage, this lady is the epitome of resilience, hard work, and commitment, proving to us that you can achieve it all as long as you apply yourself and you keep at it. Of course, by now, I know you already know who my wonderful trailblazer of the day is. As always, I welcome you to join us in this and any other conversation that we may have on all our social media channels at KBC Channel 1. You can also reach me directly at Ashiko the host on all the social media platforms. You can also talk to us on our newly launched Facebook page at Dada's Show KBC. We look forward to hearing your feedback, your questions, your queries. Do you have a suggestion for who should be our next trailblazer? And we are always welcome to any input that you have to offer. Before we get into this very, very exciting conversation with our trailblazer of the day, let's take a look at the following feature.
Achieng or Konje, as she was affectionately known, was not the first female fighter, but her fame at the turn of the century shone the spotlight on women's boxing brighter than any other boxer before her had managed to achieve. Achieng, who switched careers from football to boxing, punched her way to two global titles as she made history. Her first belt was the Global Boxing Union middleweight title she won after beating Fiona Tugume of Uganda on anonymous points decision at Nyayo National Stadium in Nairobi in 2004. Boxing was considered a man's sport in the 1980s and 1990s, so it was a taboo for women to join it in those days. Despite a tough early start that saw only a handful of fighters in the categories, more Kenyan women are embracing the sport. The boxing ring has witnessed other female join the sport, such as Fatuma Iron Fist Zarika, Judy Waguthi, Elizabeth Akinyi, Sarah Achieng, among others. The Kenya Boxing Federation lacks funds to support the National League and other programs. Some say that the coaching style needs to change and that national team coaches need refresher courses. Lack of modern training facilities and lack of international exposure has hindered the team's ability to compete at the highest level. Key players in boxing reiterate that support from the government and sponsors will go a long way in encouraging former and upcoming boxers to share skills and experiences, which positively boosts the morale of those who want to pursue the sport as a career. Women boxing remains critically underdeveloped in comparison to its male counterpart. However, women's boxing has undergone gradual change with additional weights added in the Olympics and at the Commonwealth Games. For Dada's Show, my name is Miriam Odanga.
Welcome back.
If you're just joining us, you are right on time at the right place. This is an episode that I've actually really been looking forward to, to host such a formidable woman who is such a role model to so many women and girls in Kenya. Her influence extends across our borders, and everybody who listens to her just wants to, enyewe hata mimi siku moja nitakuwa kama yeye. Now, if you've not already guessed who my wonderful trailblazer of the day, my guest of honor is Madam Fatuma Zarika, aka Iron Fist. So let's all welcome my wonderful trailblazer of the day. Karibu sana Fatuma. We are really, really happy to have you here. I'd also want to acknowledge my wonderful audience who take time to come and sit with us, and for an occasion such as this, to celebrate women who are doing big things, not only for themselves, but for also their community at large. So asanteni sana for joining us. I'd also want to appreciate you at home who join us every other Sunday to sit down and discuss and laugh and learn and share and grow together on every episode of Dada's Show. So, to get the ball rolling, wewe nimekutafuta sana. By the way, nimekutafuta, nimekutafuta. I am so, so happy that you can actually be able to make it to join us. So, mi nataka kuanza na swali, a question that I'm sure unaulizwangwa kila wakati. Boxing. Why boxing? How did you get into boxing? Ilikuwa kitu ulikuwa unataka? Is it something that you always wanted to be? Ama kuna mtu alikusaidia ndo ukajipata hapa? Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa hapa pia mimi. Najua umenitafuta lakini saizi majukumu inabidi tu hustle sana ndio at least pia tuweze kutimiza majukumu zetu pia sisi.
Yes. Okay.
Nashukuru sana vile umenikaribisha hapa. Kitu yenye ningependa kusema, nilichoose boxing I think juu ni kitu yenye nilikuwa napenda. I think pia ilikuwa nataka sana kulearn self defense.
Yes.
Nikaona ya kwamba I think boxing itanisaidia kwa vitu mob, sababu always sisi watu wenye tulikuwa tunaishi ghetto hiyo wakati tulikuwa tu ni lazima ujitegemee we mwenyewe, so ni lazima ukuwa umelearn vitu kadhaa self defense, juu si kila saa utaongojea mtu akuja kusaidia vitu kama hizo. Yes, ndio kwa maana nilichoose boxing.
Sasa kwa hii career, of course umesema ile inspiration ilikufanya ujoin boxing. Kulikuwa na mtu, kulikuwa na pengine mentor ama role model, yule mtu ulikuwa unaangalia unasema hata mimi siku moja ningetaka kufanya hii kitu?
Mtu mwenye nilikuwa naangalia nikisema siku moja nitakuwa pale hata mimi. Leila Ali.
Leila Ali.
Huyo ndiye alikuwa mtu mwenye nilikuwa naangalia sana nikisema nataka kuwa kama yeye.
Yes.
Yeah.
What are some of the challenges? Sasa tukisema zile changamoto mlikuwa mnapitia, wewe unasema already insecurity ndo ilikusukuma kusema lazima hata mi nijipange, mtu asinishike pabaya. So what were some of the challenges uliface, especially sasa ukianza kupursue a career in boxing?
Wacha niseme kuna kitu yenye nilikuwa, unajua the more naishi watu hujua ghetto kuna mambo mingi. Na kitu ya kwanza kabisa wewe kama msichana ni lazima ujitegemee wewe mwenyewe.
Exactly.
Juu saa zingine unatembea peke yako, unatumwa duka peke yako, ama unaenda kununua kitu wewe mwenyewe. So ni lazima ukue at least, juu always watu wanajuanga ghetto kuna kuanga na oh, watu wabaya nini vitu kama hizo. So I think hiyo ndio kitu yenye ilikuwa ina nini sana niweze kuingia kwa boxing, at least niweze nikitembea usiku nijue ni mimi.
Unajua mtu hawezi kakushow.
Naweza niweze kujidefend mimi peke yangu.
Exactly.
So ama saa zingine maybe unachokozwa, hauna hiyo nguvu ya kupigana, utaanza kukimbia. Na so wakati nililearn boxing nilifikiria labda nitaweza, mtu ataanza kunichokoza, lakini hakuna mtu mwenye alinichokoza. So nikaona kumbe niko sawa.
Sasa ni challenges gani tuseme sasa saizi umeshaanza, tuseme kama ni stori za gym ama nini, ni challenges gani uli experience ka first of all we ni mwanamke, alafu secondly boxing yonga inajulikana hii ni field ya wanaume peke yake. Hizo ni challenge, kuna challenges gani ulipitia?
Challenges zenye nilipitia, wacha tuseme kwamba kwanza kabisa kuingia kwa hiyo boxing wakati nilikuwa natafuta, Club ndio niweze kujoin. Pia ilikuwa challenge kwangu juu niliulizia around, sikupata hiyo club yenye naweza join. Nikakuja nikaonyeshwa mzee mwingine alikuwa anaishi Mathare North, au alikuwa na social hall huko Mathare North, akaweza kunipeleka huko. Nikakutana na watu wenye alikuwa anani introduce kwao. Kulikuwa na footballer mmoja na kulikuwa na Conjestina. So akaniuliza ni choose ni wapi mahali nataka kwenda.
Unataka kuenda
So nikajaribu ball, nikaona hapana. Nikaona hii si kitu yenye nataka. Mimi nataka kupigana. Hiyo ndio kitu yenye nataka. I think hiyo ndio kitu yenye mimi nataka kufanya. Okay, nikapelekwa gym, nikaambiwa niende na Conjestina gym, tukaenda gym. Ya gym ilikuwa Mathare North. So tukaenda tukaanza gym tu hivyo kwa hall, kulikuwa na hall tu, hall peke yake, hakuna kitu yoyote ingine. So si tunaingia kule, tunaanza kupiga zoezi. Unaanza kupiga zoezi, hakuna chochote, hakuna kitu yoyote yenye iko ndani ya hiyo gym, isipokuwa tu ni watu wenzenu, mko tu kama watu 10, 15 hapo ndani.
Na hakuna chochote.
So hiyo ndio ilikuwa challenge kutafuta mimi club yenye nataka kujoin, alafu na pia kupata hiyo club umejoin, so what next, unaona? So hizo ni vitu zenye zilikuwa ni lazima uanze tena kucheza amateur, utoke amateur, na amateur ni lazima tena ujuane ndio iweze kuingizwa huko ndani, ama uambiwe ho utaandikwa kazi, hakuna kazi yoyote yenye ambapo unaandikwa. So kulikuwa na kuna challenge ni mingi sana zenye ambapo nimepitia, na I think pia hata nikianza kuzitaja siwezi taja zote. But kuna challenge mob sana.
Well, I mean, ninaweza imagine zile challenges zinaweza kawa kama muna train kwa hall, hakuna ring, hakuna nini, ni nyinyi tu muassume hii ndio distance. Aiwa. But you know, if all good things, I mean, all struggle always comes to a brighter day. Sasa hizi challenges zote aside, wewe ulikuwa the first Kenyan WBC Super Bantam Weight Champion. Niambie juu ya hiyo moment. Sijui kama ulikuwa unafanya nini, ulikuwa wapi ukisikia. I mean, I'm excited for you because I cannot imagine what my state of mind would be kaa nimepigiwa nimeambiwa, he, ni wewe. Hebu niambie hiyo siku kulikuwaje?
Juu I think pia bado pale kulikuwa tuna challenge mob sababu nilikuwa Kenya, kutoka Kenya nikakuja nikachukuliwa na jamaa mwingine ako US, nikatoka nikaenda US. Kuenda US kwanza unapewa game zenye ambapo unajua vizuri sana uendi kushinda, so ikawa ni ku lose game na lose game, vitu kama hizo. Kukaja kukatokezea fight moja sasa hiyo ya WBC. Okay, kitu yenye niliambiwa, nikaambiwa ni lazima uwin hii game ama urudi kwenu.
Ah, do or die. Hey,
So unaambiwa win ama maisha yako ya boxing imeishia hapo.
Imeishia hapo. Wa.
So alafu ukiangalia bado still niko US na niko na challenge juu unaangalia una train peke yako, hauna coach, mbele na nyuma ni wewe ndio lazima ujue unaamka saa ngapi uende ukakimbie, unaenda gym saa ngapi, unaingia gym ufanye nini na nini, lazima ulipe kama watu wa kufanya sparring partner uwalipe, vitu kama hizo.
Wow. Sparring partner.
So nilikuwa bado na challenge, na kitu yenye nilijiambia kwa akili nilisema hii ndio game yangu ya mwisho na sitaki kucheza boxing tena. So nikasema kitu yenye nahitaji saa hizi ni pesa. Ni pesa tu ndio nahitaji, sitaki kitu ingine.
Juu ma challenges nazo zilikuwa zimekuwa kibao.
Juu challenges zilikuwa mingi, zilikuwa kibao, bado niko US, watu wanafikiria niko vizuri, bado niko tu na shida zenye niko nazo, nilikuwa nazo Kenya. So nikaona wacha tu nicheze hii bout yangu ya mwisho niachane nayo.
Nirudi home.
Juu hata ukiangalia siku yenye nilienda hiyo game, sikuenda na coach, nilifanya kuenda na boxer mwenzangu.
Yeah. Yes.
Kwanza alikuwa wa kutoka nini Nigeria.
Yes.
So tulienda tukafika hapo. Kufika hapo najua vizuri, nakumbuka vizuri sana hata sikulipwa hiyo fight.
Yes.
Nilicheza fight, wakati niliambiwa nimewin, kila mtu alishangaa.
Yes.
Juu ilikuwa ni kitu Huyo manager wangu, huyo mwenye alikuwa ni promoter wangu, alinipigia simu akaniambia kama umeshindwa ujue unarudi Kenya.
Eh.
Yeah.
Wow.
Ujue tu maisha yako imeisha hivyo. Kitu yenye nilimwambia nime lose fight na already nime win.
Mm.
Na mimi mwenyewe hata siamini kweli kama nime win.
Imagine.
Nilichukua tu mshipi yangu nikaiweka tu kwa bag, nikaenda kwa hoteli.
Uh-huh.
Ilikuwa ni motel mahali nilikuwa nakaa.
Yes.
Nikaenda motel nikapack vitu zangu, nikaambia huyo jamaa juu hata tulifanya kuhire coaches ndio wakuwe kwa kona yangu.
Mm. Mm.
So tukahire coaches wawili wakakuwa kwa kona yangu juu watu wenye wajui na wao wajui, hawakujui na wao wajui.
Eh, exactly.
So unamwambia tu nipe maji, nipepete na towel, mimi narudi.
Nirudi. Eh, eh.
So hiyo ndio kazi yenye tulikuwa tunafanya.
Eh.
Wewe usiniambie ene, juu haunijui mimi na mimi sikujui.
Mm. Na mimi sikujui.
Mimi najua nini kenye mimi mwenyewe nimejifundisha najua, so nitaingia pale na niweze kufanya kazi yenye naweza fanya.
Eh. Mm.
So hiyo ndio ilikuwa ni challenge na nika win fight. Nilifeel poa by the way.
Sasa umepack vitu umeweka kwa moto. Mimi nangoja ile time ilikuhit. Ilikuhit kwa ndege ama ilikuhit kwa sababu of course I can imagine ulikuwa in shock.
Ilini hit ile wakati sasa nimeenda na nimerudi kwenye nilikuwa nakaa, juu game ilikuwa Tennessee na mimi nilikuwa nakaa Miami.
Yes.
So wakati nimerudi Miami, niko kwa room, nimetoa belt yangu nimeiekelea pale kwa meza, nilifanya kukaa hapo nikaiangalia. Ni ukweli ni mimi nimewin WBC na sina hata shilingi.
Oh my God. Oh no.
Sijakuja hata na shilingi, lakini niko na mshipi hapa mbele.
Imagine.
Nikasema yenyewe Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa. So but hata ndio najua hauku umelipwa vitu kama, but hiyo moment, did it make hizi ma challenges zote worth it? Ile ulisema yenyewe nimekipitia, lakini hii vile nasikia saizi, this is completely worth it.
Hiyo ni kitu yenye kila mtu alikuwa na una wish ukiwa kwa boxing, kitu yenye una wish kushika WBC.
Mm. Mm.
Hakuna mshipi ingine, juu hiyo ndio mshipi kubwa sana yenye unaweza shika yenye useme kwa maisha yangu yote tangu nicheze boxing nime win mshipi fulani.
Exactly.
Hiyo ndio kila mtu anapigania.
Mm.
Juu mtu apigania kitu ingine, anapigania jina, anataka kusikika, anataka kusema umewin nini, mshipi gani umewin.
Mm.
Wachana hizi zingine ndogo, WBC ndiye anasema.
Eh, hiyo ndo sasa, hiyo ndo ile sasa, hiyo ndo mama yao.
Hiyo ndio hiyo ndio.
Oh my gosh, congratulations. Let's give Fatuma. I know she got so many hand claps. Let's give her another round of applause for that. I mean, I feel like I'm more excited than her. I'm just najaribu kuimagine what my mental state would be if I am there in that particular space. So, women's boxing, wacha tuongee women's boxing. Women's boxing is growing in popularity. So saa hizi before ilikuwa wewe, ilikuwa kwa Justina. At least siku hizi naona kuna wengine wako upcoming. What needs to be done ku encourage wanawake wajitokeze?
Ukiona sana wasichana wanashindwa kujoin sport kama hiyo, wacha niseme hata si boxing peke yake, sport yoyote, sababu ukiangalia wanashindwa.
Mm. Mm-hmm.
Okay, kwa Justina alikuwa hapa, sasa yako wapi?
Mm. Exactly.
Unajua hiyo ndio kitu yenye inaogopesha mtu, anashindwa, ai, mimi sitaki kuwa kama, unaona.
Mm.
Juu unaangalia hauna do, hauna nini, ndio umekuwa pale, jina ni kubwa, but hakuna kitu yoyote yenye uko nayo, unaona, hakuna kitu yoyote.
Na hakuna kitu unaweza onyesha. Mm-hmm.
Sitakula jina, nahitaji do.
Exactly.
Juu kujulikana haimaanishi ya kwamba niko na pesa. Naweza kuwa najulikana lakini nakaa maisha mbovu, hiyo haitanisaidia mimi, unaona.
Mm-hmm.
So I think kitu yenye ambapo tunaweza kuacha ni ufisadi yenye watu wanajiangalia hao peke yao, hawaangalii hao wana spoti, unaona.
Exactly. Mm.
Kama si bidii yako hakuna mahali unaenda.
Of course.
Wacha niseme tu ukweli. Juu ni bidii yako ndiye itakutoa mahali huko ufike mahali wewe unataka kufika.
Mm.
But ukiangalia ati oh, mtu atanisaidia, hakuna mtu yoyote mwenye atakusaidia. Hakuna mtu yoyote mwenye atakusaidia. Kila mtu atakupatia promises za uongo.
Mm-hmm.
Oh, mimi nitakufanyia, oh, mimi nitakusaidia na kitu fulani. Baadaye unakuja kupata hakuna Hakuna mahali utaenda. Ni lazima ujionyeshe wewe ni mzuri aje. Unaona?
Lazima ujitume.
Na ukiwa mzuri, hata nani ajaribu kukanyangia hapa chini, utafika mahali unataka kufika.
That is wonderful.
Juu Mwenyezi Mungu tu ndiye anafikisha mtu pale mbele, si binadamu.
Si binadamu.
Wewe utanieka chini every time najaribu kuja hapa, wewe unanieka chini, but kama wakati wangu umefika, nita rise na nita shine.
Of course. Na utashine na utapata belt yako. Okay, thank you so so much. Hizo truly those are inspirational words. Na by the way, kuna kitu umemention hapo which makes a lot of sense. Wanaspoti Kenya kwa ukweli pengine hawapati zile riziki wanafaa.
Ni kweli.
Na of course unasema ni kwa sababu ya kuna ufisadi mingi sana ndani ya hizi federation, ndani ya serikali hizi. So mtu mdogo, mtu kijana haezi ona kama boxing, kama running, kama athletes, kama rugby, kama hiyo ni profession ile inaweza msaidia kujikimu kimaisha.
Ni kweli. Ni kweli.
So naelewa sana, and I'm really really hoping for the powers that be, kama serikali and all of these public sectors, that they can be able to intervene so that watu waweze ku make money, so that people can be able to earn a living by either being sports women, athletes, even for the actors, hata wa musician.
Ni kweli.
Juzi juzi tumetoka kuzika mtu marehemu mwenyewe alikuwa ametu entertain miaka mikaka, alafu anakufa kama fukara. Unaona, I mean, that's very, very unfortunate. So wacha, let's move on from that. And I really, really hope the powers that be can be able to intervene in such a situation, because the situation is very dire. Sasa turudi sasa balance, turudi sasa wewe Fatuma. Fatuma, how do you balance? Because najua hizo ndo zilikuwa challenges mingi sana sports women and athletes wanapitianga, kwa sababu kila mtu anataka kukuambia we na wewe wachana, umeacha watoto na nani, umeacha mama na nani, umeacha nini na nani, we kaa nyumbani. Sasa unaenda kupigana na watu kwa nini? We ni mwanamke wa aina gani? How do you balance family, training? Juu unajua training pia ni ingine, and of course family, training na hizo vitu zote.
Ni kweli.
How do you balance maisha yako ndo moja isikuje ifinyilie ingine sana?
Kitu yenye nilikuwa nafanya kubalance maisha yangu ni lazima ni hiyo wakati nakumbuka sana wakati nilikuwa naanza boxing, watu wangu walikuwa wadogo, so ni lazima ujue time yenye wanatoka wakienda shule, uamke mapema, watayarishe. Ukishawaeka kwa basi waende shule, wewe sasa unajua vizuri sana saa hizi nafaa kuenda gym, na kutoka gym nitatrain 2 hours na nikuje. Bora tu umejipangia tu, umejipanga vizuri sana, 2 hours nitakuwa nishamaliza, nitarudi home.
Kaa umejipanga.
Juu hiyo wakati hatukuwa tuna train vile vile tulikuwa sasa champion. Hiyo wakati ulikuwa una train tu asubuhi na story imeisha hivyo.
Exactly.
So I think hiyo ndio vitu zenye ulikuwa unajua vizuri sana, 2 hours nitakuwa nishamaliza zoezi. Kama ni kuenda maybe kutafuta kibarua, uende utafute kibarua ufanye vitu kama hizo, alafu jioni urudi home ukutane na watoto wako, hivyo tu, hakuna kitu ingine.
So unaona ni time management, vile unajipanga, vile unajua schedule yako vile inaenda.
Vile unajipanga, hiyo naye ni ukweli. Juu ukiangalia vizuri ni lazima ujipange. Kama hujajipanga always utakuwa tu ukisema, "Ah, sina time, ah, sina time." Hakuna kitu yenye ikuange na time, kila kitu iko na time.
Yes.
Ni wewe upange time yako, upange vitu zako vile unataka kufanya. I think itakusavia time pia wewe mwenyewe kukuwa na time yako wewe mwenyewe kurest.
Of course. Thank you so so much. I mean, those are really wise words because nimependa vile umesema hakuna kitu haina wakati. So we mwenyewe you have to sit down ujue my plate iko na ABCD. So ni nini naweza fanya leo, ni nini naweza fanya kesho, ni nini naweza fanya next week.
Ni kweli.
So talking about familia, we ni mwanamke. Of course vile tulianza tulisema hii ni sport moja ile inakuanga predominantly ya wanaume. When we are looking at it, ile discrimination, umedeal na discrimination aje? Tuanze discrimination mara mbili. Kuna discrimination ya wanaume, wanaona kama pengine muna train ama kuna gym za madem peke yake. Haya, and then we talk about ukienda huko majuu, discrimination we ni Mwafrika. Ebu umedeal na hizi situation aje?
By the way, ukiangalia juu hata hapa hawezi sema ati kuna gym tu ya wanaume ama kuna gym tu ya wanawake. So nyinyi wote ni lazima mtrain pamoja, nyinyi wote ni lazima mkuwe na hiyo upendo Na mjue kwamba nyinyi wote mko kwa sport moja. So hakuna useme ati oh, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, so sifai kutrain na yeye, vitu kama hizo. Tunakuwa na umoja, ndio kwa maana tuna train pamoja. Juu boxing tunafundishwa ile umoja na upendo.
Yes.
Tupendane sisi wote na tukue kitu kimoja.
Kitu kimoja.
So ndio kwa maana ukiangalia juu saa zingine hata nikiona game, mimi sana sana mi hutrain na wanaume. Juu mi hupenda wanaume wanifanyie sparring, ndio at least niweze kupata ile hiyo nguvu na hiyo kukosa kuogopa. Juu ukiangalia ukifanya na dem ni ile tu ile, aha, wacha tufanye soft nini vitu kama hizo, lakini huyu mwanaume hata kuonea huruma, atakupiga vile wewe unampiga.
Yes.
Na wewe hautalegeza mkono wako, ni lazima ufungue mkono wako ndio na yeye aweze kupata hiyo.
Yes.
So wakati unaenda kwa fight unakuwa ya kwamba hauogopi kitu yoyote, unaona?
Yes. Yes.
Juu unajua vizuri sana nguvu yenye huyu mwingine ako nayo si yenye huyu ako nayo.
Exactly. Sasa ulikuwa una spar na Vandu huko amekula ugali alafu unaenda.
Na wanaume.
So of course ukienda kufight na mwanamke mwingine utakuwa na advantage.
So inakuwa tu ni So I think kitu yenye tulikuwa tuna change tu. Ukishafanya maybe sparring na dem, unafanya na mwanaume, at least ndio akupatia pia hiyo nguvu na hiyo uoga iweze kutoka kwa macho. So mi si kuona pale kuna nia yoyote ya kusema oh, huyu ni demu, huyu ni mwanaume, vitu kama hizo.
Oh, that's nice.
Juu hata ukienda majuu bado au ndio wako na umoja tena sana na upendo tena sana. Juu ukiingia gym hivi mtu anakuita tu hey champ, hey champ, so una feel tu uko proud.
We. Uko, yeah, yes. Oh, wow. That is wonderful. Sasa, plans. What are your plans? Ukimaliza boxing, wewe nilikuwa nakwambia uko na kashamba pahali unataka kulima ama are you considering kuingia ukuwe coach? I mean plans zako ukimalizana ukiretire kutoka boxing ni nini?
Plani zangu za kuretire, wacha niseme I think maybe ni kitu yenye bado saizi hata kama kuwa coach bado niko coach juu bado natrainisha.
Yes. Yes.
So na feel kama maybe hapo hapo tu kwa boxing tu ndio nitafuata pale pale juu hapo, hiyo ndio nyumbani, hiyo ndio kitu yenye mimi najua kufanya, sijui kufanya kitu ingine.
Hapo hapo tu. Exactly. Exactly.
So maybe nitaenda kwa shamba na sitalima chakula imee vizuri. Chakula maybe haitanikubali sababu mi nitai imea haraka.
Utaiekelea na nguvu, we fanya haraka, utaipiga piga huko.
Mbona hii kitu haimei haraka? Sasa, so I think maybe nitarudi tu kwa boxing na nikuwe maybe coach, vitu kama hizo.
Yes.
Yeah.
Sasa kama kungekuwa ever in the history upatiwe kuna mechi moja na uambiwe pick, ni nani ungetaka kuspar naye ama kufight naye, na what are your reasons? Who would you like to really, really fight? Yeah.
Wacha niseme ni Laila Ali juu huyo ndio amekuwa
Laila Ali. Inspiration, role model.
huyo ndio mtu mwenye amekuwa akinipatia hiyo courage at least ya kuweza kutoka mahali nilikuwa nikafika mahali niko. I think huyo ndio mtu mwenye naweza sema naweza penda at least tukue kwa ring na yeye, at least tuweze kufanya sparring nini vitu kama hizo.
Yes. Yes. Oh, that's wonderful. Kwa sababu yeye ndo amekuwa inspiration all along.
Yeah.
Wacha tuombe siku moja Dada's Show. You know all the episodes of Dada's Show are on YouTube. So Laila Ali, Fatuma Iron Fist Zarika has said she would like to meet you in the ring.
By the way.
So tell me one thing that most people do not know about wewe. Unajua kitu tu watu wanajua Zarika, wanajua boxer, wanajua nini, wanajua nini. Tell me one thing that people do not know about you. Kabisa.
Watu kunijua wanajua Zarika, oh, Zarika anakuanga ni mtu mwenye aogopi kitu yoyote vitu kama hizo, lakini mi nakuanga muoga pia. Hata mi ni muoga, naogopa nyoka sana. Siwezi ona nyoka na nisimame hapo, nitatoka mbio sana. Ama hiyo fight yenyewe tu nikipata place watu wanapigana, siwezi hata simama hapo, nitatoka mbio sababu
Kabisa. So sasa tuseme sasa, angalia umeshapeana siri zako.
sasa
Fighter mwingine akikuja akuja kama ameweka kanyoka utu tu green snake huku ndani ya bag. Zarika huyo.
naye hawezi kuja nayo pale juu pale, unajua ni lazima tuangaliwe, so
Anaweza sema, unajua nowadays mtu anaweza sema ni emotional support animal.
Okay.
But thank you so, so much, Fatuma.
Nashukuru.
Zarika Iron Fist, by the way, thank you so, so much. Nimeenjoy conversation yetu. I am so happy. It was definitely worth the wait kukaa chini kukuongelesha. Sasa, I want us to take a very small break, and then I will give my wonderful audience an opportunity to actually interact with the star, Madam Iron Fist, our trailblazer of the day. Don't go far away. Welcome back. If you're just joining us, you have missed a wonderful first session. But fear not, all Dada's Show episodes are always aired on YouTube under the KBC Channel 1 YouTube page. But kindly remember to follow, to like, and to also subscribe. So remember, this is a celebration of a formidable woman who has shown us time and time again what it actually takes to be committed, to have resilience, and to apply hard work. And surely the glass ceiling is definitely not the limit. So we are here for the wonderful question and answer session, which gives my wonderful audience an opportunity to ask the questions or to give feedback or a word of encouragement to our wonderful, wonderful trailblazer. But something is very exciting for me. We have happened to have the manager of Fatuma Iron Fist, Zarika, joining us today. She's seated here. And of course, we always have a tendency to overlook the managers and the kind of works that they do behind the scene to at least make sure that our stars, not only the boxers, but the sportswomen and all of our stars are in tip-top shape, the kind of challenges that they feel. They are the buffers that stand between the world and our beloved sportswomen. So I'm going to give Sophie an opportunity to introduce herself, her association with Zarika, and of course, how it's been being her manager for this period. Karibu sana, Sophie.
My name is Sophia, the manager of Fatuma Zarika, and I'm also her daughter.
Oh, wow.
And I have been managing her since 2017. And I started managing her after she won the WBC, because it was very difficult for her to be able to find good managers at that time, because she had gone through a lot in the US. So since I did business management at Zetech, I was like, why not? Why don't I just be her manager, take over the contracts, take over talking to promoters on her behalf, which was more easier for me because I could look after my mom's interest the most.
Yes. Yes, absolutely.
Yeah.
Yeah.
So it was a nice feeling working with her because she's an inspiration to a lot of people, a lot of young people, because every time she goes on a game, ama ametoka game, you'd see people coming, they want a photo with her, and people will be like, how does it feel to be Zarika's daughter? And I'm like, God, it's good.
Yes.
Yeah, it's good.
Yes.
She's tough somehow, but then again, she also has a soft side of her.
Of course.
Yes. So I am glad to be her daughter. And I would just like to say that to give her a little bit of a word of encouragement and tell her God is not done with her. She still has a very high purpose in this life.
Yes.
And I pray that all of her success will come to light someone else's life, and everything that she has done, all the history she has made in Kenya and in the whole world, will make someone out there believe that they can be able to do it and even do it better. So I am praying and I am hoping that she can be able to be proud of how far she has come until now. Thank you.
Oh, wow. I feel like we need to give her a round of applause. A very big round of applause. You know?
Some of us are here, feeling a little bit emotional. I think that is such an inspirational message, not only from a young person, but from the daughter. And I believe as a mother out there, there's nothing that inspires you more than to inspire the generation that comes after you. And if you can be able to cultivate, be it a craft, be it an art, be it a business, and incorporate your family within it, I think there you always feel like, you know what, I've done my work. So thank you so much, Sophie. We are so, so proud of you as mothers as well. We are proud of you and we encourage you. Keep holding mom's hand, keep walking with her through all sorts of challenges that may come through. Because I think family, in most cases, family always has your best interests at heart. So asante sana, Sophie. After that very, very touching moment, I'd like to invite Ronald, who I believe has a question for our Trailblazer.
I'm Ronald, huge fan, and I just had a question for you. I've been wondering, how do you mentally and physically prepare before a fight? So, sort of a thing whereby, how do you do it?
Ronald, that's an exceptional question. And I think I always wonder, most of us wonder, because most of the sports people have their own little routines. So Zarika, when you're getting ready for a match, unafanyanga nini?
Nikiwa na asante sana Ronald. Nikiwa na big fight, kitu yenye mi hufanya, mi huenda camp. Najaribu ku stay away from people, najaribu kujiangalia mimi na nijue nini kenye nafanya, zoezi yangu, vile nita train, vile nitasikiza coaches wangu, na kuna vitu pia najaribu kuavoid nisikule hizo vitu. Ni lazima ukae mbali sana na watu ndio uweze kufocus na kitu yenye ambapo iko mbele yako. Ukiangalia ni lazima kuna chakula zenye unajaribu kuavoid kukula, na training inakuwa imeongezeka, badala ya kutrain mara moja una train mara tatu. Asubuhi ni lazima uende rodi, kuenda rodi ni lazima ufuatwe. Ukishamaliza hapo ni lazima uingie gym, ukuje upumzike, uingie gym ya boxing. Sasa ukishatoka hapo tena urudi home upumzike tena uende tena gym. So inakuwa ni sasa ni kazi, ni uko kwa kazi na ni lazima ufocus, sababu opponent pia ana train. Hakuna mtu mwenye anataka kulose, kila mtu anataka kushinda. So hapo ni lazima wewe ufanye bidii yako, ujue una focus na zoezi na unasikiza coaches wako, ndio at least uweze kushinda game.
How do you keep mentally, una prepare aje?
Kitu kama hiyo, I think haufai kusikiza watu juu mtu mwenye ambapo unafaa kusikiza ni coach wako. Yeye ndiye ako pale kukuambia kitu yenye unafaa kukula na kitu yenye hufai kukula. Juu always ukiwa na kila mtu atakuja akwambie, oh, unafaa kufanya hivi, oh, unafaa kufanya hivi. Juu hata ukiwa kwa game pale, kila mtu atakwambia, oh, tumia right, oh, tumia left. But mimi always na focus na coach mwenye niko na yeye, juu huyo ndiye amenifundisha. So yeye ndiye ananijua zaidi kuliko hawa watu wengine.
Of course.
So ni lazima nitajua kama mkono yangu ya right iko na nguvu, coach wangu anajua.
Anajua.
So na anajua time gani nafaa kuitoa na time gani sifai kuitoa. So sifai kusikiza audio, nafaa kusikiza what nini coach wangu.
Of course. And I like that. Na napenda hiyo focus, hiyo laser focus. Eh? Unajua ni nini imekuleta hapo, unajua wale watu wako on your side na una laser focus to that. Asante sana. Ronaldo, I hope your question has been answered. Eh? Sasa unajua vile ana mentally prepare, si ati anakimbianga pahali anafunga nini mamikebe, hapana. That is how Fatuma Zarika prepares for a big match. Okay, so our next question, I believe, is from Winnie. Winnie, karibu sana.
So swali ni hivi, how do you handle your babies, your kids, like ukiwa on higher temper?
No, as a boxer, and let's all be honest, everybody thinks about it. We may not come out and ask her and ask, but you keep on thinking, people who are boxers, people who can physically assert themselves. Ikikuja mtoto amekufanyia kitu, umeipiga Sophie ngumi wakati alikuwa mdogo, amelia, unarusha tu mkono. How do you discipline your children, eh? When you in, yeah, wakikukosea?
Asante sana Winnie, nashukuru kwa hiyo swali.
Ni ukweli mi hukuwa mzuri na mi hukuwa mbaya. Ikifika time ya kukuwa mzazi ni lazima ukuwe mzazi. Juu hauwezi leta ya kwamba ati ile ukali yenye unakuanga nayo kwa ring ndio unajaribu kuileta kwa nyumba. Hiyo ni kitu yenye hauwezi fanya. Ni lazima ukae chini uongee na yeye. Nilikuwanga mkali kwanza, sikuwa nataka vijana wamkaribie. Juu kuna siku ingine karibu nipige kijana mwingine, but
Mi naweza wavuruga wote.
yeye ndio nilimchapa kofi nikamwambia aingie kwa nyumba. So I think siwezi mpiga ngumi obvious, but naweza mtolea ukali.
Lakini kijana unaweza piga ngumi.
Kijana naweza mpiga sababu hiyo ni kuenda kuniharibia mtoto maisha na yeye maisha yake inaendelea.
I know. Imagine.
Unaona, hizo ndio vitu zenye pia si ati ni mzazi kuwa mbaya, ni mzazi kujaribu kuangalia maisha yako.
Exactly.
Umeelewa? Juu every time mzazi anakuambia, "Oh, usijaribu kufanya hii kitu, hii kitu ni mbaya." Anajua ni wapi amepitia na anajua miaka zenye amekuwa nazo zinakushinda wewe na ameona mengi. So at least unatakia mtoto wako maisha mazuri, juu the more huyo kijana atakupatia mimba, elewa ya kwamba maisha yako iko pale, si itaka kwanza utapause maisha yako, yeye yake itakuwa inaendelea. Wewe yako mwaka mzima pamoja na kulea huyo mtoto, maisha yako itakuwa tu imesimama. Hakuna kitu yoyote umefanya maybe for 2 years ama 3 years. So hiyo ndio kitu yenye saa zingine mzazi akijaribu kukwambia, "Oh, unafaa ufanye hivi, ufanye hivi, ndio at least uweze kupata maisha yako ikuwe nzuri." Hiyo ni kitu yenye anakutakia mazuri, si ati mzazi wako ni mbaya, na uwezi sema ati ni lazima umpige, umkalishe chini muweze kuongea kama marafiki.
Yes. Yeah.
Yeah.
That's very nice. I like that. Ninaona ni kaa Zarika anaweza fanya mentorship. Na ni ile mentorship ukikosa kusikia na kunyorosha. So I like that. I like that. Sophie unasema by the way, no, watu hawako wanakaribia gate yenyu. Love it. Love it. Love it completely. I wish ninaweza kawa na hiyo alarm system kama hiyo. Sijui nianze boxing hata mimi hivi karibuni. But thank you, thank you so, so much. I know we were all saying it with light humor, but of course it's always important to know. And I like what Zarika said. You cannot transfer the same kind of energy ile uko nayo kwa ring unakuja unaileta nyumbani. Ukirudi nyumbani, you have to remember that you're a parent, which of course is testament to how women are able to wear multiple hats at multiple times. So I hope your question has been answered, Winnie. Our next question is from Sybil.
I'm Sybil, and my question is, if you weren't a boxer, what would you be?
I think maybe kitu yenye ningefanya, ningecheza maybe football. Already bado ningekuwa kwa sport, sababu mi ni mtu mwenye nilikuwa napenda sport. Bado tu ningelikuwa mali kwa sport, ama nicheze karate, vitu kama hizo. Juu sioni kama kuna kitu ingine tofauti sana ningefanya kama si sport. Yeah.
That's really good enough, by the way. So she's within, ako tu pale anafaa kuwa. So thank you so much, Sybil. I hope your question has been answered. And then our next question is from Aurelia.
My question is, what piece of advice would you give young girls who want to join boxing or any other male-dominated sport?
Kitu yenye ambapo ningependa kuambia, okay, kama wasichana wenye wanataka kuingia kwa boxing ama kwa sport yoyote, kitu yenye ningependa kuambia ni life ni tough, wanafaa kujituma na always wanafaa kuwa wanaomba Mungu sana. Hakuna mtu yoyote mwenye atawafikisha pale juu isipokuwa hao bidii yao mahali itawapeleka. Unafaa kujua ni wapi umetoka na ni wapi unataka kuenda. So unafaa utie bidii kwa kila kitu yoyote yenye unataka kufanya. Juu ni wewe peke yako, ni lazima ujisimamie wewe peke yako, usitegemee mtu mwingine.
Thank you so, so much. Asante sana. By the way, hiyo ni mawaidha na natumai wale watoto, wale wasichana, vijana wanaangalia hii program leo, they can be able to learn from that, from the legend herself. Our final question is from one Mr. Gentleman anaitwa Lloyd. Lloyd, karibu sana dadas.
Hi, my name is Lloyd Mugambi. Hi, Fatuma Zarika. I have one question for you. What do you like doing most on your free time, as in your hobby? What do you like Doing or what do you spend your time most in, apart from boxing?
Kitu yenye nafanya, I think vile nimesema, by the way, saa zingine kumentor watu inakuanga ni kitu nzuri sana. Naweza kuwa at least naenda kuongelesha watu mtaani, always nimejua mahali nimetoka, na kuna watu wengi pia wanahitaji kuongeleshwa, wanataka ukweli mahali yuko na wanataka kujua ni nini kenye wanaweza fanya. Unaona, je, mi nimefikaje hapo, na yeye pia anaweza fanya nini ndio afike mahali mimi nimefika. So I think ni kitu yenye ni kumwongelesha na kumwambia ukweli na vile life iko na vile anaweza fanya ndio ili afike mahali mimi nimefika. Juu sisi hatukupata hao watu wa kutuongelesha, lakini kama sisi tumefika pale, tuko na hiyo uwezo at least wa kuweza kuongelesha kama wasichana mtaani, kama ghetto nini, vitu kama hizo. Nimekuwa na grupu ya maboksa wenye ambapo wanapitia magumu, wasichana wa ghetto, na always nilikuwa nashinda kila wakati naenda kuwaongelesha, tuna train pamoja. So I think hiyo ndio kitu yenye ningependa kufanya sana sana, naenda huko niwaongeleshe, waweze kunisikia na waweze kusikia pia, waweze kujua nini kenye wanataka kufanya. Yeah.
That's a really, really nice way to spend your time. So, Zarika, I want to give you this opportunity, mbele tufunge show, after such a wonderful show. Hebu tupatie parting shot ya leo. Kama mtu anakuangalia, tuseme ni kijana yuko huko hivyo ghetto, hata pengine pahali popote yuko, na wanakuangalia wanajua story yako yote, unaweza wapatia mawaidha kaa gani? Hata wazazi wale wako huko, watoto wao wanawaambia nataka kufanya boxing, wanasema "Ah, hapana, hiyo haileti do, hiyo haileti do, wewe ufanye hii, wewe ufanye hii." So give us your parting shot as we conclude this episode.
Kitu naweza sema wazazi, msichagulie watoto sport. Mtoto akitaka kuingia sport yoyote, wacha aingie. Sa juu hakuna kitu yenye ambapo unaweza sema ati hii ni spoti rahisi, hii ni spoti ngumu. Ndio boxing kila mtu anajua ni kitu ngumu, si kitu ngumu. Ni kama tu football, ni kama tu karate, ni kama hizo vitu zingine, kickboxing nini, vitu kama hizo. So mi ningependa kusema at least waweze kusupport watoto wao, wawapatie hiyo nguvu. Juu mi wakati niliingia boxing, mamangu alikuwa ananiambia hapana, sitaki hiyo mchezo. But mimi mwenyewe nilisema ni mimi ndio naenda, sio wewe mama. But nitajaribu vile mimi, nitajituma vile mimi nataka. So any sport ni kujituma na kuwa kabisa unasikiza kochi wako, sikiza kochi wako, na kila wakati unaamuka unaswali, unamuomba Mwenyezi Mungu aweze kufikisha mahali unataka kufika.
So we have come to the end of today's very inspirational show with Champ over here. And I mean, there's really nothing more to add. We feel honored that she actually took time to sit with us, to have a discussion, to encourage us on every single thing that we have discussed on this particular platform today. So as usual, we welcome you to join us across all the social media platforms at KBC Channel 1. You can also reach us on Facebook at Dadas KBC. You can also reach me personally at Ashiko the Host across all social media platforms. So on behalf of our wonderful location partners, the newly refurbished Manzoni 680 Hotel, the production team at KBC, myself, Ashiko Mbune, Zarika Fatuma, and my wonderful audience, I wish you all a lovely, lovely week. I'll catch you same time next week. Until then, goodbye.